Bana, kwenye E-News Big Stories leo we got Meja Kunta. Meja Kunta bana, inaonekana ametubu kwa Sholo Mwamba, na hii ni baada ya Sholo Mwamba kufanya interview na E-News akasema kwamba yeye ndo kama mfalme wa muziki wa Singeli kwa sasa, anataka kufananishwa na watoto wadogo wadogo, kama una kumbukumbu vizuri. That's true man. So kamera za E-News imekutana na Meja Kunta bana, kuulizwa bana, hey, alichokizungumza mshikaji unadhani ni true? Jamaa ametubu, amesema kwamba da, yes kweli Sholo bwana ni msanii mkubwa. So nafikiri kauli yake ni uoga. Amepiga story na Kido kupitia E-News.
Labda ningejibu kwa sababu yeye angeniuliza kama naringa, naringa kivipi? Kwa sababu kuringa kuna aina nyingi. Unajua kuna mwingine anaringa akitembea, kuna mwingine anaringa na akiulizwa. Kwa kuna aina tofauti za uringaji, unajua. Kwa labda yeye angesema kwamba kuna mtu fulani analinga hivi, ndo ningejua kwamba najibu kutokana na swali fulani. Lakini ukiniambia naringa, labda naringa kwenye nini? Naringa maisha yangu, naringa nikiimba?
Kila siku wewe unaringa.
Hapana.
Inawezekana labda alikuombaga collab
Huwezi amini katika msanii wa Singeli ambaye ana marafiki wengi ni mimi. Na nina marafiki wengi, afu mimi marafiki zangu aina tofauti. Mimi wasanii wote wa Singeli wenzangu ni marafiki zangu wote, wote.
hadi Sholo Mwamba. Kwa hiyo Sholo
Na Sholo mimi mbona mpaka juzi nimetoka kuposti. Na yeye anasupport Sholo, mimi mwanangu sana. Na mpaka kuna video ambayo haijatoka yeye yuko ndani, tumefanya wote. Yaani hatujaimba, lakini katika video yangu naye katika watu ambao walicheza kama yani kama ni sehemu ya video naye yupo pia. Mimi sijaisikia kiukweli hiyo kauli, na kwa uelewa wangu mimi labda ni mdogo au ni mkubwa. Mimi na yani hiyo ni kawaida. Yaani msanii kusema chochote ni kawaida, kwa sababu msanii anajiangalia kwanza ni yeye. Yaani mimi usinijaji eti mimi nikisema kwamba mimi ni mkubwa kuliko mtu fulani, au usijaji na wala usipanic, kwa sababu mimi nimeongelea career yangu. Umeona, na muziki wangu na jinsi ninavyoendesha muziki wangu na mashabiki wangu. Kwa mimi katika muziki wangu najikubali mimi. Kwa hiyo usitake nikikaa kwenye mic eti niseme kwamba mtu fulani mkali, mtu fulani, hiyo ni iko sawa, hiyo inatokea tu na ni sehemu tu ya, yani sehemu tu ya maisha. Lakini usipanic eti kwa sababu eti mimi nimesema mimi ni mkubwa kuliko wewe. Hiyo kitu hakuna. Kwa kama kasema hivyo ni sawa kabisa, hajakosea. Kwanza Sholo ni mkubwa sana kimziki. Sana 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 sana.
Nyie wote
Sana. Sholo anatafuta kiki ipi sasa? Kuna mtu asomjua Sholo?
shida sio kujulikana, lakini kazi zake inawezekana sio kubwa kama kazi zako, kwa sababu Meja wewe una hit song nyingi. Kwa hiyo kusema kwamba asifananishwe na wasanii wadogo wa Singeli kama Meja Kunta, yeye inabidi afananishwe na watu kama kina Harmonize na kina Alikiba.
Alichokiongea ni kitu cha ukweli
Wewe ni mdogo sana.
kabisa. Yaani mimi ni chipkizi kabisa. Mimi ni chipkizi. Sasa ni wasanii ambao nimekuta kwenye game. No, hapana. Huwezi kuwa na wivu kwa mtu ambaye yani ambaye sijui niseme vipi. Huwezi kuwa na wivu kwa mtu ambaye yani unamuona ni mdogo na bado hajafika kwenye level yako, afu unakuwaje na wivu? Afu Sholo mimi mbona na katika watu ambao yani sijui hata niseme nini. Ila katika watu ambao wako smart, wasanii wa Singeli ambao wako smart, hawana maneno, hawana makelele makelele, na pia ni marafiki zangu. Kwa hiyo ndio maana hata hii ndio maana nashangaa, kwa sababu mimi ni bingwa wa kuangalia vitu vya Sholo na Sholo ni bingwa wa kuangalia vya kwangu mimi.
Haya mambo yapo na hii kauli ni yake.
Tunafuatiliana. Sawa, lakini mimi sijaisikia. Nampenda sana bro. Pambana sana brother, mziki uende mbali kwa sababu wote tunafanya mziki mmoja, kikubwa tupambane mziki uwe mkubwa kama wenzetu.